Vijana ambao hamjaoa, vijana mko hapa ambao bado hamjaoa, na nyie ambao mmefika umri wa kuoa, muoe, muoe. Hii kanisa sio kanisa la shule ya mapadri. Hatuandai mafadha hapa kwamba tunawaandalia Wakatholiki mafadha, wala hapa hatufundishi masista. Bishop, kama mwanaume amefika miaka 30 na kuendelea hawazi kuoa, aitwe pale ofisini, aitwe aje na sababu. Why haoi? Ana matatizo gani? Kwa sababu ngoja niongee maneno magumu ambayo bishop hawezi kuongea. Haya ni sisi ambao mifuniko ya hekima ilipotea ndio tutaongea. Kwa sababu kama kijana umri wa kuoa umefika, huoi, upo tu unafuga ndevu, si unachora sijui jimu sana, si vitu gani, huoi. Utatupa tuwaze mambo matatu. Jambo la kwanza tutawaza wewe ni mwoga wa maisha. Sio wako wale waoga wa maisha kwamba nikioa hey, yani, hey, nije niba hey, yani, kila kitu hey, huyo ni mwoga wa maisha. Hiyo ni moja, hiyo sababu ambayo ni ya kawaida. Mbili ambazo ni hatari, kama huwazi kuoa utatufanya tufikiri kwamba huenda wewe mwenyewe ndio mke wa mtu. Hiyo statement ni ya kurudia, si niache tu. Kwa sababu kwa nini huoi? Inawezekana huwezi kuoa kwa sababu wewe mwenyewe ni waifu material wa mtu. Sababu ya tatu ambayo ndiyo mbaya, usitufanye tufike huko, usitulazimishe, kwamba inawezekana huoi kwa sababu haujalipia wifi. Naongea na Wakenya wenye akili. Kama una akili utaniuliza baadaye. Yawezekana hujalipia nini? Wifi. Kwa hiyo umeamua tu kujileft mwenyewe baada ya kuona haujalipa wifi. Na kama wifi haifanyi kazi, utasearch mafaili, utafungua program,